Mwambie jirani yako fimbo. Yaani fimbo yako ikiwa vizuri mzee wa, yaani watanyanyasa, utawanyanyasa mno. Utawanyanyasa mno. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili 4:29. Wafalme wa Pili 4:29.
Wafalme wa Pili 4:29.
Ndio.
Maandiko yanasema,
Ndio.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yako,
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yako.
Fimbo yangu,
Fimbo yangu, maanake fimbo ya Elisha mkononi mwako, ukaende zako.
mkononi mwako, ukaende zako, Ukikutana na mtu, usimsalimie, na mtu akikusalimu, usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
Ukikutana na mtu, usimsalimie, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fimbo. Ndio hii nakwambia, hii biashara ya kusalimiana salimiana, kupeana mikono. Tena nashukuru sasa imeingia corona. Yaani sasa hivi makitu yanateseka kwa sababu hayachukui fimbo za watu, hayachukui mamlaka za watu. Hii kupeana mikono hii, watu wanachukua mamlaka za watu. Asomane kwa sio Biblia imesema. Elisha anamwambia Gehazi, usisalimiane na mtu, usipeane mkono na nani? Nenda straight. Yo mama unatembea, shoga bwana, habari sasa hizi, wewe achana na hiyo biashara. Achana na kupeana peana mikono na watu. Wewe hapa jambo jambo, ndio maana kwa wazungu jambo jambo imetoka. Hai hai. Yaani wametutangulia mbali. Sisi mzee mpaka mpeane mikono. Mbukweni mbukwa moshinuka wela mkuliachi ndigwa ndigwa nachi ndigwa na nene. We. Mnakumbatiana we. Hiyo biashara achana nayo. Fimbo yako inaharibiwa. Sasa nyingine wacha nikufundishe ukatili. Ili vitu vyako visiibiwe. Ili vitu vyako visiharibiwe. Unajua huu binadamu huu, yaani umetuharibia vitu vingi. Huu Samaria huu unaoitwa utakatifu. Aisha umetuharibia vitu vingi. Achana na hiyo biashara. Achana na hiyo biashara. Tusalimiane sasa hivi sasa. Bwana Yesu asifiwe, amen.
Amina.
Sio kwamba sikupendi na kupenda. Kwa nini unang'ang'ania mkono wangu? Unataka nini kwenye mkono wangu? Unatafuta mamlaka yangu sio? Sio tu miujiza, mamlaka. Na wana wa giza mzee wanajua kuwaibia watakatifu hujawahi kuona. Na ndio maana ukifika kalakabaho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elisha anamwambia usimpe, usisalimiane, achana na hiyo biashara, nenda straight. Wewe unaenda kuuza kitenge chako, alafu unaenda kusalimiana na watu njiani. Unaondoa baraka yako, fimbo yako. Unaenda kufungua duka lako. Hapo njiani, alafu bahati mbaya shetani anawaletaga mzee. Lazima usalimiane naye kabla hujafungua. Lakini wenyewe yako wanafungua saa 11 alfajiri. Ili asikutane na mtu, ili asiseme na wewe. Wewe na kwako ukija, mama fulani, umeamkaje? Umbea tu, acha. Nenda. Jana sijui niliota ndoto fulani, alafu akusaidie. Jana si unajua tulikuwa nimekuazika. Yaani anatafuta tu namna ya kukuhadisia jinsi alivyogombana na mmeo. Wewe. Fimbo yako Inaharibiwa, fimbo yako inaharibiwa. Sikiliza, yani ogopa. Biblia inasema kwa vinywa wanabariki, lakini kwa mioyo wanalaani. 64 Zaburi, si ndio? Tulisoma juzi, Mungu ametamani rudi hapo. Anza mstari wa pili. Changamka basi.
Zaburi 64 mstari wa pili. Maandiko yanasema,
Ndio.
Maandiko yanasema wapate kumpiga mkamilifu faraghani, kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga, Wala hawaogopi. Sikiliza, hawaogopi ng'o, maana huna cha kuwafanya, huna mamlaka hiyo. Lakini kwetu sisi lazima watu waogope. Siku moja nilikutana na mzee fulani mjini, ninazungumza kwa habari ya wachawi pale Nyerere Square, upande ule wa wanaitaka kwa Salmina, ule ule upande. Siku nimeenda naenda kutafuta vitu fulani asubuhi asubuhi, nikakuta pale tunakunywa kahawa. Sasa maduka yalikuwa hayajafunguliwa, inabidi nisubirie, nikakaa nikasikia tunazungumza kwa habari ya uchawi, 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 uchawi. Nikauliza, hivi nyie ni wazee? Mzee mpana mdogo. Nikauliza, nyie mnaogopa sana uchawi? Wakaniambia, ah, kuna mtu ambaye haogopi uchawi duniani? Nikamwambia, nyie kusanyikeni wachawi wote mjini, alafu njoni na Wakondoa na wapi, njoni. Vikanitizama, nikaona vimekunja sura pa, vikatawanyika vyote, hakikubaki hata kimoja. Na kueleza, yani ukiwa na mamlaka wenyewe wanakuogopa, sio wewe unawaogopa. Manake utasimama na utakaa katikati yao na utawaambia ujinga wao. Wanampiga mkamilifu faragani. Twende.
Mstari wa 5. Walijifanya hodari katika jambo baya, kushauriana juu ya kutega mitego,
Walijifanya hodari katika jambo baya, kushauriana juu ya kutega mitego, husema, Ni nani atakayeiona?
husema, ni nani atakayeiona? Kutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Kutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Kwa hiyo Mungu atawapiga, atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa.
Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara Watapigwa. Sikiliza, kuna kitu umeruka hapo katikati, ulisoma wa pili alafu ukaenda wa nne, watatu unasemaje?
Mstari wa 3. Waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu.
Waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao Maneno ya uchungu. Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Wapate kumpiga mkamilifu
Wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga, Wala hawaogopi.
kwa ghafla, humpiga, wala hawaogopi.
Angalia ndugu yangu, wewe unafikiri ni watu, lakini wenzako wameshajitengeneza, wamejiandaa, wanakupiga faragani. Usipojua kwa siri, wewe unacheka nao unafikiri ni watu, cheka nao. Unakula nao unafikiri ni watu, kula nao. Kama nakufundisha uchoyo vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sijui. Fimbo yako ikiharibiwa, wameharibu vitu vikubwa. Wamekurudisha nyuma kwa kiwango kikubwa. Fimbo yako, mamlaka yako, umiliki wako. Haya, angalia kitabu cha tunakitaka tumalize. Marko 6. Sasa hiyo ni Agano Jipya. Marko 6:7-8.
Alafu umwangalie na Yesu anasemaje juu ya fimbo.
Marko 6:7-8.
Ndio.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma
Akawaita wale thenashara. Mwambie jirani yako na wewe unaitwa. Mwambie na wewe unaitwa. Unaletwa duniani, unatumwa duniani. Ukafanye, tunataka tuone progress. Tunataka tuone mafanikio. Tunataka tuone maendeleo. Umeitwa, umeletwa duniani. Ukuja duniani kuja kupoteza, kuja kubuy time. Ukuja duniani kuja kupoteza muda. Ukuja hapa duniani kuja kupiga umbea. Ukuja hapa duniani we. Twende.
Wawili wawili.
Wawili wawili.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa ya kibindoni, lakini wajifungie viatu.
isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bidii, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili.
Akasema, msivae kanzu mbili.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Mahali popote pasipowakaribisha
Mahali popote. Hiyo tumeongeza kwa sababu wanane tushamaliza. Mmemaliza? Eh?
Ndiyo.
Sikiliza, Yesu anawaambia msichukue chochote wala mkoba, chukueni fimbo tu. Mwambie jirani yako, hivi kwa nini Yesu awaambia wachukue fimbo tu? Maanake fimbo ina kila kitu. Fimbo imebeba kila kitu. Fimbo itakupatia kila kitu. Kwa nini ukitembea nayo kwa ujasiri itakupatia kila unachotaka? Fimbo ya Musa, kila alichotaka kilifanyika. Yesu anawaambia msichukue, nendeni na fimbo tu, acheni mikoba, msibebe mkate, msichukue chochote, nendeni na fimbo yenu. Nenda. Sikiliza, ni kitu cha thamani. Kwa hiyo adui anaharibu vitu vya thamani ulivyopewa na Mungu. Kibali, imani ya Mungu ndani na fimbo, yaani mamlaka, umiliki, utawala. Haleluya. Malizia ili twende turuke tuangalie kitu kingine alafu tukafanye maombi. Zaburi ya 45:6.
Zaburi ya 45:6.
Ndio.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Maana yake ni fimbo inayoweza kumiliki, ni fimbo inayoweza kutawala, ni fimbo inayoweza kukurithisha vitu, ni fimbo inayoweza kukuinua, ni fimbo inayoweza kukutukuza. Haleluya. Haleluya. Anamwambia kiti chako cha enzi ni cha nini? Cha milele na milele, lakini fimbo yako. Maanake kiti kinadumu milele, lakini fimbo ni ya adili. Imebeba vitu kadhaa, imebeba baraka nyingi, imebeba mafanikio makubwa. Fimbo. Hebu muulize jirani yako, unatamani kupokea fimbo yako tena? Hebu muulize, unatamani kupokea fimbo yako tena? Amesemaje? Haleluya. Yesu, kwa nini ulinipa hili somo? Najua wakati ninaambiwa, nakumbuka waliniambia, oh, tunaomba tuandae kichwa cha somo. Nani akumbuka? Ni huyu ndugu, wewe ndio ulinipigia. Kaambia hebu tumwachie Mungu, tukae na Mungu atupe kichwa. Nikakaribia miezi miwili, karibia mwezi na kitu. Namwambia Mungu nipe kichwa cha kwenda kuwafundisha, lakini na somo ambalo litawavusha watu. Sio tu unaenda kichwa kichwa. Sikiliza, sio sifundishaji tu alimradi. Nayo masomo mengi, lakini hili ni ukiona naandika, Na hata usiku jana nilipotoka hapa ilibidi niende nikakae tena. Naanza nimelala usiku. Yaani nimekaribia saa 6. Alafu saa 11, saa 10 huko macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Manake Mungu anasema, anazungumza, waambie watu, sema na watu, kuna vitu vya kwao, kuna namna ambavyo adui amewaondolea uhalisia. Moja kati ya uhalisia wa Mungu, lazima uwe na fimbo ya kimamlaka. Lazima uwe na kibali. Niwaambia jana, Esther hakuolewa kwa sababu alikuwa na shepu nzuri. Hakuolewa kwa sababu alikuwa na sura nzuri. Alikuwa na neema na alikuwa na kibali. Kwa hiyo kilichoolewa kwake ni kibali. Mbona alikuwepo wazuri kuliko yeye, wenye shepu nzuri kuliko yeye, lakini akaolewa yeye. Kibali. Kibali. Mnaingia na mtu kwenye competition ya kazi, yeye anapata kazi, wewe hupati. Kibali. Au na fimbo. Mnafanya biashara hapa, wewe unafanya na yeye anafanya, yeye anauza kuliko. Fimbo ya mamlaka, anamiliki wale wateja. Mungu akupe hiyo katika jina la Yesu. Ana umiliki kupitia fimbo yake, inampa umiliki wa kumiliki wateja kadhaa watakao muinua. Sikiliza, ili Mungu amuinue mtu duniani lazima atumie watu, na kitakachokupa watu ni fimbo yako. Sio kama unanielewa. Kitakachokuletea watu ni fimbo yako. Kwa hiyo fimbo yako ikiwa dhaifu italeta watu dhaifu. Fimbo yako ikiwa na nguvu itakuletea watu wenye nguvu. Na ndio maana alisema weka itakayo hiyo ndio watu watakao isujudia. Kwa hiyo usiwe na wivu, tamani na wewe ya kwako. Tamani na wewe ya kwako. Tamani na wewe ya kwako, ili na wewe uwe zaidi yake. Ukiona namna hiyo, fanya yafuatayo. Tunaenda kipengele kingine. Ukiona namna hiyo kwamba kibali, fimbo, imani vimeguswa, fanya haya yafuatayo. Mwalike Mungu akupiganie, maana hakuna aliye mkuu kuliko yeye. Ukiona vita imekuwa namna hiyo au mambo yamekuwa hivyo, fanya haya yafuatayo. Mwalike Mungu ili akupiganie, maana hakuna aliye mkuu kushinda yeye. Fanya jitihada za kumwalika Mungu, hata kama unaona wewe una nguvu, wako watumishi wa Mungu ambao Mungu amewekeza nguvu kwao, Mungu amewekeza maono kwao. Japo siku hizi adui na yeye ana wa kwake, wanawasaga watu. Jana bwana mwalimu hapa akaniambia hivi, yaani mimi nilijua, sikiliza, watu wengi unajua watumishi makajanja siku zote, ukienda kwake atakupiga hela. Atakupiga hela. Lakini mtumishi wa Mungu anayejua Mungu alikomtoa hawezi kukupiga fedha. Atakusaidia ukivuka utakuja kumshukuru Mungu. Nakwambia atakusaidia ukivuka utakuja kumshukuru Mungu. Na ndio maana Yesu anawaambia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 10, nikisoma huwa anamwambia Mungu nisaidie. Asema ni akawatuma waende. Alafu wakati anawaagiza anawaambia kabisa, msichukue fedha wala mikoba, mmepewa bure, toeni, na nyumba ile mtakaoingia kuleni vya humo. Maana yake mtu akishafunguliwa atakutunza tu. Kwani hata akitoa senti 5 wewe hiyo unaumia nini? Mungu ataleta mwingine aliye bora zaidi. Yeye usikazane kuumiza watu.
Mtu yeyote, sikiliza, wewe wahudumie kondoo wa Yesu, Yesu atakutunza. Kwani nani anajua toka juzi mimi nakula nini? Sina shida, niko humu. Nani anajua familia yangu inakula nini? Toka Jumatatu, toka Jumapili niko humu. Lakini hawajapungukiwa na kitu wanakula mpaka wanasaza. Wala sikudanganyi. Na mimi sijashughulisha, jishughulisha, mimi ni fundi. Fundi sofa mzuri. Na kazi zangu ziko pia kwenye mtandao. Umeona? Lakini sijafanya kazi wiki nzima, wale watoto wanakula nini? Mungu anawatunza. Toka juzi tuko hapa, watu mashahidi. Toka Alhamisi nimeshinda, Ijumaa jana juzi nimeshinda, Ijumaa, Jumamosi nimeshinda, Ijumaa, Jumamosi jana nimeshinda, na leo nimeshinda tena. Siku ngapi? Zote. Na leo tena nimeondoka mapema zaidi kwa sababu hawajaniona leo. Wanauliza hivi baba yuko wapi, lakini wanajua. Bwana asifiwe. Mmoja akawa anauliza tena, baba hivi kesho unaenda tena? Nikamwambia ndio. Maana wanatamani hata saa nyingine ukae nao. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, hebu kama unaona kuna vita, jaribu kuwashirikisha watumishi wa Mungu, tena watumishi sahihi, ili uvuke nao. Najua sio kila mtu ana uwezo, sio kila mtu anaweza kuvuka kwenye vita yake. Ndio maana Mungu alileta watumishi, ndio maana aliwatuma wakina Petro. Sikiliza, angeweza kuacha hivi hivi. Na ndio maana Petro sio sawa na Yohana, Petro sio sawa sawa na Yakobo, Petro sio sawa sawa na Yuda, Petro sio sawa sawa na Bartolomayo. Tofauti, kila mtu alibebeshwa cha kwake. Na ndio maana kivuli cha Petro kinainua watu. Hatuoni kivuli cha Yohana kikiinua mtu. Haleluya. Tunatofautiana. Na ukipewa usiinue mabega, kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Wasaidie watu wa Mungu, wavushe, wainue. Sikiliza, mimi kati ya vitu vyote huwa napenda kuona wana wa Mungu wameinuliwa. Yaani, je, ukiinuliwa mimi nafurahi kuliko unavyodhania. Sisemi unafiki, ukiinuliwa nafurahi kuliko. Maana yake ni mimi nimeinuliwa. Haijalishi nitabaki kiatu ambacho hakina soli, lakini umeinuliwa. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namna hiyo, fanya haraka. Tafuta msaada kwa Mungu. Mwalike Mungu ili akupiganie, maana hakuna aliye na nguvu kuliko yeye. Nyakati wa pili 15:4. Andika hii mistari alafu tutaisoma, na mara baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Dakika zetu zinaenda. Alafu leo ni siku ya mwisho. Yesu nisaidie. Naomba mchungaji nimalizie kipande. Nimalizie. Nimalizie hiki kipande ambacho tumebaki hapa. Wangapi wananiruhusu? Ukiona namna hii, siku nyingine nisije. Siku nyingine nisije bwana. Mchungaji, naona watu wanasema siku nyingine usije. Nyakati wa pili 15:4, Kumbukumbu la Torati 4:29-31. Kumbukumbu la Torati 4:29 hadi 31. Tayari? Najua kuna wengine, jamani msiseme ndio, wengine huku ni wabibi, wengine ni wamama, na wengine tuliishia darasa la pili, wengine tuliishia darasa la sita, na wengine la saba. Kwa hiyo hatutaweza kwenda kwa spidi kama nyie mliomaliza vyuo vikuu. Maana mlikuwa mnaandika manotisi mengi. Kule darasa la saba hatuna manotisi mengi tena. Hizi shule za Kayumba tofauti na hizi shule za English media, siku hizi mtoto anabebeshwa kibegi mpaka anainama hivi. Je, mtoto anakaa hivi? Yaani amebebeshwa mzee. Ukimuuliza niko darasa la tatu. Lakini mzigo alionao wewe baba mtu mzima ubebe hapo mgongoni. Mungu tusaidie.
Pili 32:7-8. Nyakati wa Pili 32:7-8. Tayari? Tayari wandugu? Haya, mwisho Nyakati wa Pili 20:15. Nyakati wa Pili 20